E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana hapa kwa hii video ya Diamond Platnumz bwana alipowafanyia surprise watoto wake kule South Africa, ilikuwa ni siku ya juzi. Diamond Platnumz akatua pale kwa Zari Boss Lady bila kuwapa taarifa watoto wake Nillan pamoja na Tiffah. Sasa watu wamezungumzia sana kitendo cha Diamond Platnumz kuonekana kama anamtengatenga Nillan, hampendi kama ambavyo anampenda Tiffah. Kwa sababu kwamba muhuni akimisi mbunye tu ya Zari Boss Lady anajifanya anaenda kusalimia wanaye South Africa. Akasema kwamba wewe ndo wago unamshikia unashika miguu ya Zari. Akasema kwamba kama kweli vile. Kwa sababu kwamba rafu ni kweli kabisa. Akasema pia kwamba umeiongea kiume. Wenye dini mbili ni vigumu sana, wenye dini mbili ni ngumu sana kujua hii. Kwa sababu kwamba Mondi kwamba akiishiwa mziki anaanza drama, Harmonize anatoa nyimbo juu ya nyingine. Kwa sababu kwamba hebu kajifunze kwanza kuandika wewe. Kwa sababu kwamba Konde ana ngoma gani alizotoa zikafika views milioni 2 au streams milioni 1. Anasema kwamba hizi za karibuni hapa, au ana ngoma gani kwake, kwamba au ana ngoma gani mwaka huu Konde au tangu aanze mziki imefika Billboard chart. Huyu akaja akasema pia kwamba umbea unataka kwamba umbea unaotaka lakini kuandika ndo lu. Anasema rudi shule kwanza ise. Of course watu wanaandika ovyo ovyo kweli. Sasa kwamba this house is a diamond or is a Shakibu house. Why he enters as if it were his own house. Anasema hakuna kupiga hodi kweli. Yakasema kwamba not Diamond's house. Kwa sababu kwamba find money you won't knock everywhere. Kwa sababu kwamba people should stay away from baby mamas and the baby daddies. Kwa sababu kwamba he bought the house. Kwa sababu kwamba really you don't know Diamond Platnumz. Hiyo ni nyumba ya Diamond Platnumz alinuaga miaka mingi sana toka Tiffah ni mchanga. Huyu akaja akasema pia kwamba it's Diamond's house bought for his kids. So yes, he has access to enter 24/7. Yakasema kwamba ila haka kajamaa kanakoishi na Zari Boss Lady kana moyo kweli kweli, maana matukio ni kila kukicha. Yakaja akasema itabidi kavumilie tu, hakana hela. Kwa sababu kwamba hizi safari zina mfanya Zuchu ajisikia vibaya. Kwa sababu kwamba Zuchu ni bilionea kwa kipaji chake mwenyewe na sio mdangaji wala idara ya kuomba pesa kwa wanaume. Kwa sababu kwamba mapenzi ni mapenzi tu na pesa ni pesa tu babwe. Anasema kwamba kuumia lazima aumie, maana hata yeye pia ni binadamu na ana hisia vile vile. Kwa sababu kwamba pesa kwanza, mapenzi baadaye. Huyu akaja akasema kwamba dini inaruhusu kuwa na wake wengi. Huyu akasema kwamba kwani Zuchu yeye ni demu wa Mondi? King'anga tu yule, anajipendekeza tu wakati apendwi. Kwa sababu kwamba na ukufe kabisa. Kwa sababu kwamba yani safari za Diamond Platnumz Zuchu ndo ajisikie vibaya. Kuwa single raha. Kuna huku na kumbe huku Jamhuri ya Mahusiano safari yako inaweza kukuumiza mwenzi. Huyo akaja akasema pia kwamba inaonekana mtoto wa kiume ampendi kabisa. Kwa sababu kwamba ndivyo alivyokuambia. Kwa sababu kwamba sio alivyoniambia. Anasema kwamba wewe najua ni timu Zari Boss Lady. Anasema najua uko hapa kumtetea. Kwa sababu kwamba msijifanya mjasikia ameshindwa kusema money exchange. Hewi akasema kwamba akaamua akate simu atumie SMS. Kwa sababu kwamba toa upuuzi wako hapa. Kwa sababu kwamba is he English native speaker? Kwa sababu kwamba unataka kulia ama kwa sababu kwamba akashindwa kusema sawa, yeye yupo South Africa. Vipi wewe uliyeweza kusema uko wapi na huwa unaenda wapi? Kwa sababu kwamba wish instant ilikuwa na uwezo wa mtu kureply na location yake, basi ungelijua niko wapi. Yaani South Africa ndio inakubabaisha bro. Sasa kwamba na hela vipi umemzidi kama ulivyomzidi Kiingereza? Yakasema kwamba haya type sasa bila kulia.
Yasa kwamba Mama T kajificha this time kwa sababu kwamba hayupo nyumbani, ndio maana unaona kaongea naye video call cause kakuta yupo kwamba Pinto ndo akawa anaongea naye. Yakasema kwamba mimba itamfichua, naamini kuna kamimba kanakuja, kwa sababu kwamba mtoto wa kike ndo mwanaye huyo wa kiume wa marehemu. Kwa sababu kwamba sasa si ungemwacha tu na kaka, sasa si angemwacha tu na kaka zake, kwa nini anazunguka naye kila sehemu? Kwa sababu kwamba huyo wa marehemu, kwamba huyo marehemu unamjua wewe, lakini huyo mtoto wa kiume humjui. Yakaja akasema kwamba hata mbwa akajua tajiri wa duniani kaingia. Kwa sababu kwamba the owner of the house when you bring a lot on the table fear Mondi, akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba he brings nothing, laugh out loudly. Of course he has to take care of his children. Nasema what did you expect? Kwa sababu kwamba anatamanigi kweli kuongea Kiingereza, lakini kila akijaribu anaishia tu kwenye Kiswahili chetu. Alafu kitu kingine, the way anamuhagi huyu mtoto wa kiume, hisia haziji kabisa, lakini Tiffah mahisia kama yote. Zikute Mondi anajua alisalitiwa, sema tu bro kakauka, kakaa kimya sababu ya Zazi Boss Lady, kwamba kwa Zazi Boss Lady Mondi ana akili sana. Huyu akaja akasema kaa jamani, huyo binti huyo ni binti alafu ni mtoto wake wa kipekee kwa baba yake, lazima ampende. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba mfano mzuri, angalia MC wa taifa anavyokuwa na watoto wake, huwezi kulinganisha na huyo. Anasema kwamba something fish is going on. Anasema kwamba na sisi hatujui. Yasa kwamba hebu nenda huko na nongo zako wewe. Yasa kwamba tufanye huyo wa kiume ni wa kwako basi. Kwa sababu kwamba wewe una mtoto wewe nini? Anasema kojolea ndani upate watoto utaelewa. Mtoto wa kiume hapaswi kudekezwa dekezwa ovyo. Unamkumbatia kumbatia kama unavyomkumbatia kumbatia Latifa. Unataka ndio iwe hivyo? Hapana.